Napenda kuchukua fursa hii kwanza ya yote kumshukuru Mwenyezi Mungu kama alivyosema Baba Askofu, ambaye amewezesha kukamilika kwa kanisa hili jipya baada ya tetemeko ya mwaka 2016 lililobomoa lile la zamani. Mungu ambaye kwa kanisa hili anatupa tumaini upya kwamba kwa nguvu zake yote yanawezekana. Asante sana kwa Mungu. Kabla ya kuanza kuongea juu ya ujenzi wa hili kanisa, niongelee juu kidogo juu ya Ihungo. Ihungo ilianzia wapi, ilikuja wapi? Maneno machache tu. Shule ya Ihungo ilianzia Kajunguti mwaka 1929 baada ya kugawana jimbo la Mwanza na vikariati ya Bukoba ambayo ilichukua mkoa mzima wa Kagera. Na hapa hapakuwepo kwa kanisa shule ya kati. Kanisa lilitaka kujenga shule hii Kashozi, lakini serikali ikakataa kwa sababu ilikuwa na shule yake ya kati Nyakato ambayo ilikuwa ni kilomita 5 tu kutoka Kashozi. Hivyo kwa namna hiyo wakapeleka shule hii Kajunguti kule Rubya. Na ujenzi wa shule ya Ihungo ulianza mwaka 1940, na shida ya kwanza ilikuwa ni kupata ardhi, lakini bahati nzuri wakapata sehemu hii ya mlima kwa sababu walitaka waiweke mahali panapoonekana. Wakapata mlima huu wakaulipia na wakaweza kuanza ujenzi mwaka 1940. Na mjenzi mkubwa alikuwa ni Brother Lucius aliyejenga majengo mazuri yaliyokuwa hapa na ambayo yamekuwa na shule hii kwa miaka mingi. Mwaka 1945 kabla hawajapata ruhusa kamili, shule hapa ilianza kama shule ya walimu grade 1 ambayo baadaye ilikuja kuhamia kule Kajunguti Rubya. Na rasmi shule ya sekondari ya Ihungo ilianza tarehe 15 Juni mwaka 1947 ndipo shule hii ilifunguliwa na wamisionari wa Afrika na ikaitwa shule ya St. Thomas More College. Hii ni St. Thomas More College. Nairudia mara mbili ili vijana hawa waikumbuke kwamba hii shule imekuwa ni maarufu toka miaka hiyo ya 40. Na padri wake wa kwanza alikuwa ni Father Small, ndiye alikuwa kiongozi wake, na ilianza na wanafunzi na walimu kutoka Kajunguti. Mwaka 1956 ilikabidhiwa kwa mabradha wa mafundisho ya dini, Brothers of Christian Instruction, wakaiendesha na kuiongoza. Ilianza na Brother Edgar na baadaye wakafuatana fuatana. Na shule hii iliendelea ikipokea wanafunzi kutoka Bukoba, Mwanza, Tabora na Peramiho, na baadaye ikaongezwa mpaka darasa la 10 na mwishowe kufika darasa la 14. Toka mwanzo St. Thomas More College ilikuwa shule iliyokuwa inang'aa na inafanya vizuri. Mfano mmoja, mwaka 1950 kati ya wanafunzi 25 waliofanya mtihani darasa la 10, 20 walishinda vizuri mno. Shule ikawa ya kwanza katika taifa. Gavana mwenyewe Edward Twining alifunga safari kuja hapa kuja kuwapongeza walimu na wanafunzi wa shule hii. Hivyo shule hii ina historia iliyotukuka na nina uhakika mwalimu mkuu, tunakushukuru sana, na wanafunzi mtaendelea kuhakikisha kwamba shule hii inabaki na hiyo historia iliyotukuka. Na mwaka uliofuata wanafunzi wote walishinda. Wanafunzi wote walishinda. Na mabradha waliendelea kusimamia shule hii mpaka mwaka 1967 alipokuja mwalimu mkuu Gaudiozi Tibakweitira, na mwaka 1969 ndipo shule hii ilipotaifishwa, na hiyo ndio tulio nayo inaendelea mpaka leo. Hiyo ni kwa kifupi tu historia ya shule ya Ihungo, ili kusudi hasa kwa wanafunzi waliopo hapa waweze kuifahamu. Sote tunakumbuka hasa tulipokuwa hapa, Ile tarehe 10 Septemba mwaka 2016 saa 9 mchana, Kagera ilipatwa na tetemeko kubwa kama alivyosema Baba Askofu ya Rikta 5.7 ambayo iliharibu majengo sio tu hapa lakini katika sehemu nyingi sana. Lakini kwa namna ya pekee Ihungo, shule ya Ihungo iliathirika sana, yakiwemo majengo ya kanisa ambayo yalikuwa ni nyumba ya mapadre, chaplaincy iliharibika sana, na hasa kanisa lilibomoka. Kanisa lilibomoka kiasi kwamba lisingeweza kukarabatiwa tena. Hivyo ilikuwa ni kizungumkuti, hakuna aliyejua tufanyeje, tuende wapi, kwa sababu tulikuwa hatuna tetemeko. Tunashukuru serikali ya Uingereza pamoja na serikali yetu ya Tanzania kwa misaada hiyo waliweza kujenga shule ya Ihungo nzuri sana. Tunashukuru sana na hongera sana kwa serikali kwa kujenga shule ambayo nadhani katika shule za sekondari leo hakuna shule iliyo nzuri kama shule ya Ihungo. Hongera sana kwa vijana ambao mko katika hapa, ambayo inapendeza sana, na ikafikia usemi uliosemwa na mhubiri mmoja baada ya tetemeko, aliyesema kwamba tetemeko liwe fursa nzuri ya kwenda mbele na sio karaa katika maisha yetu. Kanisa lilibaki njia panda kwa sababu lilikuwa bila nyenzo. Tunashukuru sana wafadhili kutoka Ujerumani wa Missio Aachen pamoja na msaada kutoka majimbo mbalimbali hapa Tanzania. Kanisa liliweza kukarabati majengo kadhaa zikiwemo nyumba za maaskofu Ntungamo na Bunena, nyumba ya masista wazee kule Kashozi Betania, kidogo konventi ya Bunena na konventi ya Migera, kanisa la Kato Buma, kanisa la Nyanga Katoma, na mwanzoni kabisa kanisa la Kashozi, mambo ya msingi ya mwanzo. Likatengeneza vile vile nyumba ya mapadre pale Kashozi na pale vile vile nyumba ya Ihungo hapa, nyumba ya malezi ambayo sasa Father Pasco anajivunia sana kukaa na kufurahia. Hongera sana kwa wale waliotufadhili. Ukarabati huo uliisha mwaka 2018. Likabaki kanisa la Ihungo ambalo lilihitaji mradi mkubwa kwa sababu lilikuwa lijengwe upya. Hivyo baada ya kumaliza ukarabati hapo juu, kwa sababu kazi ilikuwa imefanyika vizuri ya ukarabati huo, kanisa tukiongozwa na Baba Askofu tuliomba msaada kule Missio Aachen tena, na wakatupa kiasi fulani cha pesa, lakini bahati mbaya ambacho hakikukidhi kuweza kujenga kanisa zuri ambalo lingeendana na kuoana na ujenzi wa shule nzuri kama hii ya Ihungo. Hivyo tulipata msaada kutoka kule Ujerumani Aachen, na tukaanza kazi. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kurekebisha michoro. Pili ilikuwa ni kuomba vibali mbalimbali kufuatana na ukubwa wa mradi, sehemu nyeti ya hapa ya Ihungo ambayo ni shule ya serikali, pamoja na hatari za tetemeko linaloweza kurudi. Vibali hivi kuvipata vyote ilituchukua karibu mwaka mmoja. Hasa tunapenda kushukuru kwa namna ya pekee halmashauri ya Bukoba mjini ilitusaidia sana. Uongozi wote wa halmashauri ya mjini, asante sana kwa kutusaidia tukaweza kupata vibali vya kujenga sehemu hii katikati ya shule ya Ihungo. Asante sana, tunawashukuru. Tunawashukuru sana kwa msaada wenu, hasa kwa namna ya pekee ofisi ya ardhi pamoja na madiwani na wengine wote. Katika ujenzi huu, kwanza ya yote nazidi tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye tu ndiye aliyeweza kufanya muujiza wa kuweza kujenga na kumalizika shule hii. Pili, napenda kumshukuru sana Baba Askofu Desiderius Rwoma ambaye amekuwa kichocheo. Amesumbuliwa, anaweka sahihi mabarua mbalimbali, anakuja hapa akabariki na shule la msingi hapa na kutupa kichocheo kikubwa sana. Bila yeye kazi hii isingeweza kuendelea. Asante sana Baba Askofu. Na shukurani zetu kwa wote waliochangia kwa namna mbalimbali.
Kwa namna ya pekee nizidi kuishukuru Missio Aachen Ujerumani, ambao ndio wamechangia sehemu kubwa ya gharama za ujenzi wa kanisa hili. Lakini kama nilivyosema, zilikuwa hazitoshi. Hivyo pili, napenda kuwashukuru sana wadau ambao ni walimu na wanafunzi wa zamani wa shule ya Ihungo pamoja na marafiki wao walioweza kuwakusanya, pamoja na wadau na wapenzi wote wa mapenzi mema ambao kweli ndio walioweza kuchangia na kujaza pengo hili lililokuwa linakosekana katika kufanya shule hii na kufanya kanisa hili liwe zuri kama lilivyo. Asante sana na washukuru. Ilikuwa ni kikundi cha watu 80 ambao walichangia kila mmoja kwa kiwango tofauti kufuatana na uwezo waliokuwa nao. Wote tulikuwa tunawasiliana kwa mtandao wakiongozwa na ndugu Dr. Deogratias Rweyongeza ambaye yuko kule Marekani, Profesa Frederick Kaijage ambaye yuko Dar es Salaam na Mr. Method Kashonda ambaye naye yuko Dar es Salaam. Na hawa wote kati yetu, walau nina uhakika tuna wadau wawili ambao wametusaidia sana. Tuna hapa mbele ndugu Protas Ishengo, naomba usimame. Huyu ni mmojawapo wa wadau wakubwa wa jengo hili, amechangia sana pamoja na mambo mengine ya kanisa. Najua mapade wanamkumbuka hasa kwa ile boti nzuri iliyotoka Uingereza pamoja na injini yake kwa ajili ya visiwa vya Bumbire. Asante sana, tunakushukuru sana. Na nadhani yuko pamoja nasi, ingawa sijamuona yuko wapi, Mr. Damaseni Makatu, kama hali alipo popote, ahani huyo hapo. Napenda kumshukuru sana, naye ni mmojawapo wa wadau ambao walau wanawakilisha wale 80. Na yeye hata juzi juzi tu hapa amechangia benchi mpya 4. Naona zile za zamani, naona hapa kuna benchi nzuri hapa. Hizi zimechangiwa na mdau mmoja ambaye yuko Australia, Mr. Kaijage. Yuko Australia, yeye na familia yake na ndugu zake wamechangia benchi hizi 10 ambazo ziko hapa. Na yeye amejitolea kuongeza nyingine 4 ili tupunguze vile viti. Mlikuwa mnasikia kelele korara korara korara, ni vile viti tulio tunashukuru shule tumeviongeza kule nyuma. Tunataka vyote tuviondoe, tuwe na benchi nzuri kama hizi. Hivyo napenda kushukuru na kuwashukuru wadau wengine ambao wanaendelea kutusaidia. Na ni kwa sababu nilikuwa kwenye mtandao, najua huenda kuna wadau wengine kati ya hao 80. Naomba ambao sijawatambua, naomba kama wapo, naomba wasimame. Wale wawili walao ndio nilijua. Mr. Ishengo ametoka leo hii usiku, amedrive usiku kutoka Kampala iwe awe hapa. Na huyu alikuwa aondoke, badala yake ataondoka kesho kurudi Dar es Salaam, ili walau tuwe na wadau hao wawili wa kuwakilisha hiyo kikundi cha watu 80 ambao wametusaidia kukamilisha sehemu hii na kukamilisha shule hii. Hivyo naomba mpeleke shukrani zetu kwa wadau wengine ambao hawako hapa. Na napenda kushukuru kwa dhati na wengine wote ambao wamesaidia kwa namna moja au nyingine. Baada ya kuwashukuru wafadhili, napenda nitoe shukrani zangu nyingi sana na za namna ya pekee kwa mhandisi wetu Padre Samuel Mchunguzi. Naomba usimame. Kwa sababu wakati sisi tunatafuta, tunakimbizana na fedha, kazi nyingine zote kuanzia uchoraji, usanifu, usimamizi, ununuzi wa vifaa, kila kitu amekisimamia yeye. Hongera sana, tunakushukuru. Na bila yeye kanisa hili lisingekuwa hapa, hata na pesa tusingeliweza, kwa sababu niseme wazi na niungame baba askofu, sikumlipa hata na petroli yake sikulipa, lakini ameweza kufanya kazi yoyote. Asante sana, Mungu akubariki. Lakini furaha yako ni kanisa hili zuri unaloliona ambalo ni tunda, na nadhani ukienda kama unataka mtu akutilia sahihi kwamba unafanya kazi nzuri, niite mimi, nitasema waje waone kazi uliyoifanya. Asante sana, Mungu akubariki. Na pamoja nawe napenda kumshukuru mjenzi wetu Joel, sijui kama yupo leo, Joel Peter kama yupo, ndiye amesimamia na kujenga kanisa hili. Sasa hivi ni mjenzi wa kanisa kwa sababu anajenga vitu vingi, ikiwemo hata na nyumba ya baba askofu kule Rubya, ya maaskofu kule Rubya na vitu vingine. Ndiye amesimamia, ndiye amejenga hili kanisa.
Chini ya usimamizi wa mhandisi wetu, na inapenda kumshukuru pamoja na wajenzi wote ambao amesaidiana nao. Napenda kumshukuru sana Padre Delphinus Rwehumbiza, mhasibu mkuu wa jimbo. Sisi tulipozitafuta tulikabidhi kwake. Yeye ndiye alizipokea, ndiye alizitunza, ndiye alizitoa na ndiye alikuwa anaandika ripoti za pesa za kupeleka kwa wafadhili akisaidiana na ndugu yetu Father Derek. Naomba msimame tuwapongeze na asante sana, tunawashukuru na muendelee na kazi hiyo ya kuweza kusimamia na kusaidia katika pesa zetu. Pamoja na wafadhili, napenda kumshukuru Father Pasco Buberwa. Yeye ndiye alikuwa mwenyeji wetu, ndiye alikuwa jicho letu, ndiye aliyekuwa wa kushika funguo zote na tulivyovileta avitunze akisha havipotei, na yeye ndiye alikuwa vile vile uhusiano wetu na kiungo chetu pamoja na uongozi wa shule. Napenda kumshukuru mwalimu mkuu pale, Father Pasco kasimame, mwalimu mkuu kasimame pamoja, kwa sababu ieleweke kwamba hii shule ilikuwa ya mission, lakini sasa hivi toka mwaka 1969-70 ni shule ya serikali. Hivyo sisi tulikuwa tunawaingilia ndani, na isingekuwa rahisi kujenga jengo zuri na kazi yote kama hii bila ushirikiano wake pamoja na uongozi wa shule. Hivyo tunapenda kutoa shukrani nyingi sana kwa shule, hasa kwa uongozi wa shule, kwa ushirikiano wenu ambao mmeuonyesha na ambao umetupa mpaka tukafikia ufanisi huu. Asante sana, Mungu awabariki. Napenda vile vile kwa namna ya pekee kumshukuru mama yetu, Mama Demetria Komgisha. Nadhani yuko pembeni pale, amevaa nguo ya Radio Tumaini. Mama kasimame pale. Mama huyu amefanya kazi zote za nje. Ukitoa kanisa hili, kazi zote za nje, hizo ngazi za kwenda chini, ngazi ya wenye shida ya ulemavu wa viungo, kuhakikisha udongo nyuma kule hauangui, kujenga ukuta wa udongo pamoja na mazingira yote. Napenda kumshukuru sana, amevifanya vyote kwa nguvu zake, na nyenzo nyingine ameweka za kwake. Kama umepata hasara, Mungu mama atakuongezea tu. Alafu napenda kuwashukuru na wanafunzi ambao wamekuja kujitolea kusaidia yule mama. Asante sana vijana wetu kwa kazi nzuri mlioifanya. Hivyo mkiona mazingira yanapendeza, ni yule mama ndiye ameifanya hiyo kazi yote ambayo tuko pamoja nayo. Hivyo napenda kushukuru sana kwa kazi hiyo nzuri ambayo ameifanya. Baba Askofu, kazi uliyotupa na uliokuwa unatuchochea na unatusaidia na unatufuatilia na unatuulizia, tunamshukuru Mungu tumeikamilisha. Asante Baba. Na kama ulivyosema na kuagiza, imewekwa kanisa hili limewekwa chini ya ulinzi wa Mtakatifu Thomas More kwa kumbukumbu ya shule ambayo alisimamia. Hivyo kanisa hili mnaona na picha pale mbele, tunajua vijana wengine hawajui anafananaje, iko pale mbele, watawaambia na historia ya huyu Mtakatifu Thomas More ambaye ndiye msimamizi wa kazi za walei zote. Hivyo shule hii iko chini ya usimamizi wa Mtakatifu Thomas More kufuatana na maagizo yako. Lakini hata hivyo bado vitu vichache ambavyo bado mnaona kipaza sauti, bado tunatumia vidude vya watu pale ambazo tutakwenda polepole zinachangiwa. Naona na benchi tunaendelea kuzimalizia hivyo na vitu vichache vichache, lakini tuna uhakika polepole vitakwenda vinamalizika, kwa sababu Mungu ni mkubwa na Mungu ametusaidia. Kama alivyosema zile benchi, tumeona tumetia hapa benchi 10. Benchi 10 ziko zinatengenezwa kiwandani na zitakuja karibuni, na bado watu wanaendelea kuchangia vitu vidogo vidogo, lakini kijumla kazi imekamilika. Baba Pasco Buberwa, pokea kanisa hili kutoka kwa Baba Askofu, ambalo ni jasho ya watu wengi sana waliopo hapa Tanzania, walipokuwa Ulaya, Ujerumani, uliosikia wengine wako Marekani, wengine wako Australia, wengine wako wapi. Ni jasho la watu wengi. Ni tumaini letu kwamba hili kanisa litatumika bila wasiwasi. Kwanza nashukuru kwaya mlivyoimba, nadhani kanisa hili mnalimudu vizuri sana. Hongera sana.
Katika miaka yangu yote nimekuwa na Baba Askofu Rwoma, ndio mara ya kwanza naona natoka kwenye kiti chake kuja hapa kuimba pamoja naye. Hiyo inaonyesha jinsi gani alivyofurahishwa na ule ujana wenu na uimbaji wenu. Hivyo litumieni hili kanisa kusali, kuomba na kwa uchaji. Mlitumie kwa yote. Pamoja na ndugu zenu, natumai mwalimu mkuu hatatukatalia walau Jumapili Jumapili unaona vijana wetu hao waliovaa njano njano hao nao unaona wanafurahia. Unaona hao vijana wadogo wanapenda hasa kukaa kule. Leo wamekaa mapadre wanapatazama. Hapa sio pa kwenu, hapa ni mavijana wale wadogo wadogo pale. Wanapenda sana kukaa pale na wanapafurahia sana. Na nashukuru sana. Hivyo tunashukuru sana na vijana wetu hao wa Kolping ambao wametukaribisha kwa bendi nzuri sana wakati tunaingia, na bado wanajisikia na wao wana kidogo kidogo karibu karibu, ili nao siku moja wengine wao waje wakusomea hapa Ihungo katika kidato cha 5 na kidato cha 6. Asante sana kwa watoto wetu na vijana wetu. Na washukuru wote ambao mmefika hapa kuwa pamoja nasi katika ufunguzi wa kanisa hili. Napenda kwa namna ya pekee kuwashukuru mapadri wa Jimbo Katoliki la Bukoba ambao ndio wamemuunga mkono Padre Pasco Buberwa katika matayarisho yote ya siku ya leo. Hii siku ya leo sisi hatukutoa kitu. Kama tulitoa kama binafsi. Lakini ni mapadre wa jimbo la Bukoba, wengine hawakuweza kufika, lakini ni hao ambao wamechangia katika siku ya leo na hafla na kila kitu ambacho nimekipata. Hivyo napenda kuwashukuru mapadre, mpeleke shukrani zetu kwa mapadre wa Bukoba. Hivyo Baba Askofu tunakushukuru, na mimi kazi yangu hapa kwa kiasi kubwa nimemaliza. Mungu ni mwema na kila wakati. Asante sana, Mungu awabariki.